Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Sasa tuelekee kule Kisumu ambapo familia zinazorandaranda mitaani jijini Kisumu ziliandaliwa chakula cha mchana na mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron. Familia hizo zilisherehekea aina mbalimbali ya vyakula. Kupitia hatua hii waliburudika. Wycliffe Oketch na taarifa kamili.
Jiji la Kisumu lilikuwa na shughuli nyingi, ishara wazi kuwa si hali ya kawaida. Ili kukaribisha sikukuu, uongozi wa jiji ulikuwa umewasha taa za mti wa Krismasi wa gavana katika sherehe ya kupendeza iliyosheheni nyimbo za eneo hilo.
For now, I take this opportunity to welcome the people of Kisumu to the Week Key Festival.
Na leo katika eneo la kati la Kisumu, watu waliosahaulika kwa kawaida walikuwa wageni kwa hisani ya mbunge wa eneo hilo Joshua Oron.
Tumeshukuru sana Mheshimiwa Oron, ametufanyia kitu kubwa kwa manjoria wote wenye wana makao, at least ametuleta pamoja. Yaani tumefeel yani tuko na familia pia, si wanatujali.
Tunampongeza azidi na asi lose hope.
Tumeshukuru sana yenyewe kusai kupata ajabu na salad nine ni kitu ingine noma.
Will we have enough for everybody?
We have more than enough for everybody. It is not only the street kids that are going to benefit.
Wageni na mwenyeji walifurahia.
These street children, this is the only way they will get a hot meal today. Majority of them depends on well-wishers. The bulk of the shops or the hotels where they benefit are today closed.
Disco Joka almaarufu DJ alijitahidi kuhakikisha kila mtu aliyekwepo anafurahi. Mbunge wa eneo hilo Joshua Oron alisema hafla hiyo itaandaliwa tena mwaka mpya. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Oketch.